Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Mumu Online TV, ni katika siku nyingine ndani ya ujumbe wa siku, ni kukaribishe hapa Mumu Online TV. Katika siku ya leo ninaye hapa imamu wangu Abdallah bin Ali mwana wa Ali, atatupatia ujumbe wa siku. Jina langu ni Shaaban Uthmani, lakini unanitambua kama Shaaban Alladhi, mzee wa kudundadunda. Imamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Khair.
Alhamdulillah, nimefurahi kukuona hasa siku ya leo katika ujumbe wa siku ndani ya Mumu Online TV.
Ahsant.
Karibu sana.
Mashaallah, tumefurahi pia.
Naam. Naam, karibu sana.
Shukran, shukran. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Yaqulu Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ikhwani, aya niliyoisoma inapatikana katika Suratul Kahf, sura ambayo ni sunna kuisoma katika siku ya Ijumaa. Innahum fitya, hao watu wa pangoni, ashabul kahf, walikuwa ni vijana. Amanu birabbihim wazidnahum huda, waliomwamini Mola wao, matokeo na matunda ya wao kumwamini Allah akawaongezea uongofu katika njia waliokuwa nayo. Alhamdulillah wal minna. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Tabarani na Ibn Majah na Tirmidhi na ghairuhu na wengine wasiokuwa wao, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama, hautoinuliwa mguu wa yoyote katika sisi viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala siku ya mwisho, hatta yusalu an arba'in, mpaka aulizwe juu ya mambo mane. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, hatta yusalu an khamsin, mpaka aulizwe juu ya mambo matano. Moja katika hayo matano au manne, wa an shababihi fima afnah, na ujana wake ameuchakaza katika mambo gani? Innahum fitya, hawa ashabul kahf walikuwa ni vijana, amanu birabbihim wazidnahum huda, waliomwamini Mola wao na Allah akawaongezea uongofu. Ikhwani, hatua na ile stage ya ujana ndiyo stage peke yake inayotamaniwa na kila mmoja miongoni mwetu. Mtoto mdogo akiwa katika umri wake hutamani angeufikia umri huu, kijana kijana. Na mtu mzima mzee mkongwe katika mji hutamani naye akarudi katika nafasi ya ujana. Lakini vijana tuliokuwa wengi katika umri huu, nafasi ya ujana, hatujajua mansab na heshima na hadhi ya wakati huu. Hatujajua bado nafasi ya kipindi hiki tulichokuwa nacho. Ndio nafasi pekee ambayo mmoja miongoni mwetu aweza kuyafanya makubwa, kwa kuwa uwezo wa kuyafanya hayo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ubongo wake umekaa vizuri, anao kufanya kuwa ni mzuri katika ubunifu na katika hali ya ibadati, akainuka qiyamu Ramadhan, akainuka qiyamu layl, akafunga saum. Wengine hawawezi katika umri na hatua walizokuwa nazo. Ujana, umri wa ujana, wallahi ni katika umri mzuri. Qala Ibn Abbas, asema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wardah, ma ba'atha Allahu rasulan illa shabba, hajawahipo Allah subhanahu wa ta'ala kutumiliza mtume duniani isipokuwa alikuwa ni kijana. Kijana. Waqala sahibu al-Musnad, na asema mwenye kitabu cha al-Musnad al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, ma shabbahtu shababa, sijawahi kufananisha huu ujana illa kashay'in waqa ala qummi thumma madha, isipokuwa ni kama vile kitu kilichokaa juu ya nguo yangu kisha kenda zake, kama mdudu aliotua katika nguo yangu kisha kenda zake. Na ujana usitudanganye, usituhadae kwa vile ambapo tunajiona na nguvu zetu. Wallahi ujana unakwenda kasi. Jiangalie lini tu umemaliza hapa shule ya msingi na leo upo katika kiwango gani, upo katika hatua gani? Na ujana unakwenda unakwenda, hakuna unamsubiria. Tutumie nafasi nzuri ya ujana wetu, kwa kuwa miongoni mwa maswali tutakayopata, wa an shababihi fima afna, na ujana wako umeutumia umeuchakaza katika mambo gani? Utoshe kuwa ni ujumbe wa siku insha Allah. Kila kijana ambaye yupo nyuma ya kamera anatusikia na kila ambaye anatuona popote pale, tutumie ujana wetu vizuri kwa faida ya maisha yetu ya mbeleni baada ya maisha haya duniani. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Wewe kama kijana upo nyuma ya kamera, wewe kama kijana unanitazama hivi sasa, angalia ujana wako umeutumia katika njia gani. Hii ni neema tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kuulizwa na neema hii, thumma latusaluna yaumaidhin anin naim. Itoshee leo kuwa ujumbe wa siku ya leo. Nilikuwa naye hapa Imamu Abdallah bin Ali mwana wa Ali. Jina langu ni Shaban Uthmani, lakini unanitambua kama Shaban Ladhi, mzee wa Kudundadunda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Mashallah, mashallah.